Ahlan wa sahlan wa marhaba bikum popote pale ulipo. Mgeni aliyesubiriwa kwa wiki, mgeni aliyesubiriwa kwa miezi, hii leo amefika. Huu ni uwanja wa Nyayo. Karibu sana, hii ni Ligi Kuu Taifa la Kenya, msimu mwaka 2024 mwaka 2025. Aliyekuwa mchezaji wa zamani Fred Ambani kwa faida ya AFC Leopards ameyari kubaki na mfumo wa 4-3-3. Levis Opio yule yule wa debi iliyopita yupo, atalindwa na Lewis Bandi, Randi Bakari, Kesi Odhiambo na Samuel Semo. Kogalo ndiye mgeni wa siku ya leo. Sinisa Mihic mechi yake ya sita hajapoteza bado. Gad Matthew atalindwa naye Paulo Chuoga, atalindwa na Joseph Levin Odhiambo, lakini kati anakuwepo Joshua na Alphonse Omija. Popote pale ulipo, salamu alaikum, imani ya Bwana iwe juu yako. Karibu sana katika uwanja wa Nyayo, karibu sana jiji kuu la Nairobi, karibu sana 254 Kenya. AFC Leopards yupo nyumbani, Gor Mahia Kogalo yupo genini, Ligi Kuu Taifa la Kenya. Hii ni sauti ya beki asiyepindika Ali Salim, lakini kama kawaida siko peke yangu, swahibu wangu Charles Onyango Mabululu aileta ndani uzuri Samuel Semo huku, bado nafasi yao imekaa sasa, kuwa na mtafuruku, lakini Gad Matthew Otieno
Leta uzuri naye Samuel Semo Albin Manusra, lakini alikuwa uzuri kabisa. Gad Matthews Otieno wanatumia, angalia mwamba wa awali walikuwa wawili, Michael Ovela Ochieng akiwa na Casey Odhiambo, lakini alikuwa amekaba tu,
wana wachezaji wenye kimo. Kogalo, Enoch Morrison anainyanyua, nashuka nafasi kwake Mangolo, imekatwa. He took one for the team, ameingia mbele ya mpira ule ulikuwa umelenga lango, wakasahau second ball.
na kweli na shuti lake uzuri. Set piece ya kwanza aliyeshinda first ball ya kwanza, second ball alikuwa peke yake, lakini akafanya kazi nzuri ya kuweza kuzuia, na alikuwa ameachwa. Angalia nafasi ilikuwa Levis Opio Junior anaanza pembeni, Levis Opio Junior,
Morrison anaigusa kwake Sharif Musa, Sharif Bakao mekataa Lovae. Ndio vitu hivi wanavyotaka kuviona mashabiki. Gideon Bendeka amegusa kwake Sharif, anaitaka pembeni. Geoffrey Ochieng, Simiti amekataa,
angalia Simiti peke yake tayari alikuwa amezidi kwa mbele tu,
anasubiri upande wa pili za Sharif Musa, ana kasi, ameondoka, amepigwa tackle na Musa Undo. Atakuwa ni mchezaji wa kwanza siku ya leo kuingia kwa buku la watenda dhambi. Finish
na alikuwa anajua space nyuma yake. Musa Undo ameweza kuzuia walinzi wakati wawili, Randi Bakari na Casey Odhiambo, kutokana na counter attack ile.
purukushani, lakini kabla kupewa kadi kwanza anapewa maelekezo. Boniface Kweyu Munyendo anakuwa mchezaji wa pili hii leo kula kadi ya njano. Sharif Musa na Dickens Mimisa Pilato siku ya leo anayari kuweza kumaliza kipindi cha kwanza. Kimekuwa na nafasi kwa pande zote mbili. Sharif Musa Alma Nusra amtumbukiza Levis Opio Junior, lakini alikuwa ange. Timu kubwa zaidi ndani ya taifa la Kenya, timu kubwa Afrika Mashariki, timu kubwa katika bara la Afrika. Karibu sana katika Ligi Kuu Taifa la Kenya, debi la 96 la Mashemeji, msimu mwaka 2024 mwaka 2025. Hii ni sauti ya beki asiyepitika Ali Salim. Nitakuwa nipo naye Charles Onyango Mabululu.